Na watu watatu wamefariki huku wengine zaidi ya 200 wakijeruhiwa baada ya gesi kulipuka na kuwaka moto katika kituo cha kujazia gesi cha kampuni ya Dedoles Limited mtaani Kabansora, eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi. Moto huo ulioanza jana usiku uliteketeza mali ya mamilioni ya pesa huku familia zilizo karibu zikiachwa bila makao. Majeruhi 157 walipelekwa katika hospitali ya Mama Lucy, wengine 43 katika hospitali ya Kenyatta na wengine katika hospitali mbalimbali hapa jijini Nairobi.
Kuanzia jana usiku tumepokea wagonjwa 169 ambao wote tumewatibu hapa. Tumerifaa wagonjwa 24, 7 tumewapeleka Kenyatta National Hospital na 17 tumewapeleka Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Hatujakuwa na mkasa wa kifo chochote hapa Mama Lucy Hospitali. Wagonjwa wote ambao wamekuja hapa tumewatibu na tukawarejesha nyumbani salama. Kwa wale ambao wapo kwenye majumba tunawaomba kujeni, na akipatikana popote aletwe. Tumemobilize timu ya madaktari kwa emergency na trauma center ambayo Governor Sakaja alituhakikishia kwamba lazima tuwepo. Tumeiweka, iko tayari kwa wale wagonjwa ambao watakuwa wamevunjika mfupa. Trauma center ipo, tumeweka madaktari 8 sasa hivi. Kwenye emergency tumeweka madaktari 8 na pia tumeweka nurses additional 10 kuhakikisha kwamba yeyote yule ambaye atakuja tutamhudumia.
Kenye tunajua ni ya kwamba kulikuwa na mlipuko wa gesi ambalo limesababisha vifo na majeraha mengi zaidi, na investigation pia inafanyika. Pia tunataka tushukuru maaskari wetu, maafisa wetu wamefanya kazi nzuri. Watu wa airport, Kenya Airports Authority mmefanya kazi nzuri kwa quick response. Wanajeshi walirespond vizuri sana na G4S walirespond vizuri sana, mahospitali, maambulances na county pia tunawashukuru sana.
So mine is just to say, Daktari and your team here at Mama Lucy, thank you for the good job that you've done overnight and what you're doing right now. But as Honorable Ogada says, when you say you have waived the medical bills for the victims, just let it be a complete waiver, so that nobody goes home feeling that they were not given the full treatment, including the drugs that they require for them to recuperate quickly.